J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ibrahim AMBOKILE, tukirudi uwanjani kwenye mechi ya jana, performance kwanza aliyoonyesha Young Africans, wewe umeionaje? Na pia tukikompare na ilionyeshwa na Simba na tunaenda katika mchezo wa dabi Ngao ya Jamii.
Utofauti ni mkubwa kwa maana ya kwamba mechi ya Simba na Gor Mahia iligawanyika katika maeneo mawili. Simba ilishinda mechi, sawa, Gor Mahia ili win game. Kwa maana ya kwamba Simba imeshinda goli 2, lakini Gor Mahia kwenye total performance ya kupossess iliongoza kuliko Simba. Na ndio maana maanisha kwamba Simba iliwin match, Gor iliwin game. The way ambavyo ilikuwa inacheza ilikuwa inaonekana wazi kwamba kama ingekuwa ni Gor ambaye inataka kweli kutafuta uhakika wa kushinda na kuwa na ubora wa kuweza kutumia nafasi, leo tungezungumza mengine. Lakini unakuja kuona kwenye mechi ya Young Africans imekwenda kuwini maeneo yote, kwenye kuwini game na kuwini match. Sawa? Kila mchezaji ameonyesha kitu chake na kuonekana improvement ya timu kucheza kimuunganiko. Na ndio maana hujamsikia kocha Romain Folz akisema timu yangu imemiss coordination, kwamba timu yangu haina chemistry. Hapana. Lakini kwenye mechi yake ya kwanza na Rayon Sports, sawa, alisema kuna baadhi ya vitu havijakaa sawa, ni swala muda ataviweka vizuri, na nimeona improvement yake kwamba unaona wachezaji wamekuwa na full confidence, wakina Ekua, wakina Lassine Kouma, wakina Mohamed Doumbia na wengine wameonekana kuwa na performance nzuri mmoja mmoja, lakini kucheza kimuunganiko pia kumeonekana. Maana yake nini? Sio taarifa nzuri kwa Simba
Sio taarifa nzuri kwa Simba.
sana.
Wana Simba wamekuwa na confidence kubwa, wasema kama performance yenyewe ya Yanga ndio ile, sisi tuna battle nao tarehe 16.
Kumbuka kocha kikosi chake amekiweka kimtego mtego sana. Unaelewa vizuri? Muunganiko upo lakini wapati wote kwa pamoja. Kwa maana gani? Anatoka Ekua anaingia huyu, lakini umeshaona shule ya Ekua ushaijua. Anaingia mtu mwingine unaona Doumbia nani? Mbona Doumbia ni mkali sana kuliko huyu? Kwa amekuvuruga kocha. Simba kushinda kwenye mechi ya Ngao ya Jamii ni maajabu.
Simba kushinda mechi ya Ngao ya Jamii ni maajabu.
Ni maajabu. Kwa nini? Cha kwanza, bado Simba ina maeneo mengi sana ambayo ni mabovu. Cha pili, Simba kushikilia bomba ya Yanga kulingana na quality ya Yanga ni ngumu. Mpaka dakika hii nikiangalia naona giza tatu. Giza. Kwa maana ya kwamba Simba kama inatangulia kupata goli bado ina changamoto ya kujilinda. Bado nashindwa kuipa heshima moja kwa moja central defenders wa Simba kwa namna ambavyo wamecheza mechi dhidi ya Gor Mahia. Kwa sababu Gor Mahia the way ilikuwa inacheza ilishindwa kututhibitishia inashambulia katika staili ya aina gani. Haikuonekana pembeni, haikuonekana kati, na ndio maana ikaonekana ni rahisi zaidi kuwaona central defender wa Simba kuwa na uwezo bora wa kuanzisha mashambulizi katika eneo lao. Kama utafuatilia vizuri, uliona Young Africans walikuwa hawaipi nafasi Bandari ya uhuru wa moja kwa moja. Cha kwanza kukaa na mpira muda mrefu, cha pili kuanzisha mashambulizi kuanzia kwenye eneo lao. Sawa. Lakini Gor ulikuwa unawaona walikuwa na uwezo wa kuanzisha mashambulizi kwenye eneo lao kwa kurelax. Lakini shida ambayo nilikuwa naiona kwa Gor Mahia, walikuwa wanashindwa kututhibitishia wanapitia pembeni au kati. Unaelewa vizuri? Kwa mpaka dakika hii rekodi zinaonyesha Simba katika central defender wake waliokuwa nao wana changamoto ya umakini, wana changamoto ya timing, wana changamoto ya uzito. Sasa ukikutana na mtu ambaye anaondoka na mwenyekiti, barozi, mjumbe Celestine Ekua, kadi nyekundu, penalty, wasalimie nje. Amini ninachokuambia, labda itokee Yanga iwe na siku mbovu kazini. Labda.
Upande wa kushambulia kwa Yanga kuscore, kwako umeonaje? Maana Watu wanajiuliza mbona goli moja na timu kama Bandari ambayo kwenye ligi ya Kenya imeshika nafasi ya 8.
Kushika nafasi ya 8 haimaanishi kama ni timu mbovu. Kumbuka jana ilikuwa ni sherehe pia. Hii Yanga ishawahi kufungwa kwenye mechi hizi. Swali sema hivyo hivyo. Baada ya hapo Yanga imekuwaje? Imechukua ubingwa, si ndio? Kwa kuna tofauti. Mimi ndio maana nikasema mapema ni mwendelezo wa pre-season. Kuna vitu ambavyo kocha wanaangalia. Timu inaweza kashinda mechi zote pre-season. Then kwenye ligi ikaja ikaangukia pua. Vizuri tu. Kwa kushinda goli moja, sawa. Wewe umeshinda mbili, ngoja ukutane nao. Utakwenda kupata majawabu kwa nini Bandari kafunga goli moja. Na ni kosa la jinai kusema Bandari mwepesi wakati wewe ushafungwa mara 5 mfululizo. Maana yake ujitambui, nitakupeleka chama dispensary. Ni kosa kisheria. Yaani wewe umefungwa mara 5 mfululizo, unasema Bandari nyepesi.
Ibrahim AMBOKILE, jana tumemkosa PACOME Zouzoua pamoja na Clement Mzize katika mchezo. Labda pengine hii kuna burudani wananchi wameikosa. Combination tumezoea PACOME na Boeli, lakini pia hata Mzize kwenye hiyo kitu.
Kumbuka kwamba tarehe 16 kuna mchezo mkubwa. Lakini kwenye ile mechi sio kama mimi ukacheza wote. Kuna kitu ambacho kocha amekiona pengine kuwapumzisha. Unalipata vizuri eh? PACOME Zouzoua ana uzoefu na mechi za Simba na Yanga. Sawa eh? Kina DOUMBIA yes ni wazuri. Lakini kama watapata director ambaye ni mwenyeji, anakwenda kurahisisha kazi. Na moja kati ya mchezaji hatari zaidi kwenye mechi ya tarehe 16 ni PACOME Zouzoua. Na hapa ni waombe waamuzi wakatende haki. Naziona kadi nyingi sana. Naziona kadi nyingi sana. Wakatoe kadi tu vizuri, lakini ziwe kadi ambazo za uhakika. Unaelewa vizuri? Kwa unaona kabisa kwamba bado kazini kuna kazi. Kwa PACOME yule ni mtego ule. Ule ni mtego. Na jana akaonekana anachechemea, achechemee yule. Nawaambia ni kweli, ule ni mtego. Awe. PACOME anajua Simba wapi kupiga kwenye mshono. Nakwambia timu yenye utajiri wa wachezaji mbalimbali katika kila idara ni Young Africans. Una Bocco na Mohamed Hussein. Una Kibwana na Shomari. Akitoka kama umefeli kabisa anaingia Asinki enda kucheza kule. Umeona bara lake hilo? Asinki ambaye ni central defender ambaye anapiga miguu yote na kwa ubora wa hali ya juu. Kwa unaweza ukawa na Mohamed Hussein au Chadrack Boka, Asinki akacheza namba 3. Si ndio? Hapa kati Jobu na Ibra Bacca. 6 anacheza mtu mwingine pale. Bala Conte. 8 anakwenda kucheza na Lassine Kouma, moja kati ya viungo wa kisasa kinoma kudadadeki ambaye nimemshuhudia. Hakai na mali. Anachukua anaachia. Yaani nimeanza kuna gusa achia twende kwao, anayo.
Nani?
Lassine Kouma.
Kuma.
Yes. Kouma mtu ni moja kati ya hold midfielders wenye ubora mkubwa sana wa kuitembeza timu. Angalia mechi jana, kipindi cha kwanza yeye ndio alikuwa anaendesha timu. Timu iendaje? Anagusa, anaachia, anagusa, anaachia. Ndio sifa kwa kiungo bora mtembeza timu. Yaani ukiona una kiungo namba 8 ana kitete kaa nyoka anataka kuuma mtu hivi, kuachia pasi hata kutoa msiba huo.
Kwenye hilo tumalizie Ibrahim AMBOKILE hili. DOUMBIA bwana ndio alikuwa topic kubwa tangu tamasha la wananchi alijafanyika. Ally Kamwe aliweza kusifia sana na baadhi ya wachambuzi. Vipi kwa performance yake, bado mnatuaminisha kile mlichokuwa mnatuambia?
DOUMBIA ni hatari sana. DOUMBIA. Hey, sheke. DOUMBIA yule ndo angekuwa yuko na soa yule. Hey, sheke DOUMBIA. DOUMBIA hatari sana sheke. Ni moja kati ya wachezaji ambao akicheza eneo la juu ana ubunifu mkubwa sana. Lakini pia ni mshambuliaji ambaye nimemtazama, ni kiungo mshambuliaji ambaye sio mzima mashambulizi. Na hapa nimkumbushe bwana mdogo Mudathiri Yahya. Mudathiri Yahya ana changamoto moja ya kuzimisha mashambulizi. Ukitazama mechi ya Simba ambao wanafungwa goli 2 na Yanga Africans, Simba haikustahili kufungwa goli 2 na Yanga. Lakini ambaye alisababisha yale yote ni Mudathiri Yahya, na hii clip aione ajirekebishe. Aliwaokoa sana. Kwa sababu kuna mpira ambao inabidi shambulizi liendelee analizima au anachelewa kuielekeza pasi elekezi. Yaani imepigwa key passes, imefika kwake naye apige key passes au assist, anachelewa. Simba kudeserve kufunga goli 2. Lakini aliyesababisha yale yote Simba kufunga goli 2 ni Mudathiri Yahya. Light kama angekuwa kama DOUMBIA, hey, she, wewe subiri uone.
Subiri uone. Subiri uone. Simba kuifunga Yanga, kazi yake Mola ina makosa.
Bwana Ibrahim AMBOKILE, mimi nikushukuru sana bwana kwa time yako.
Nashukuru sana sana.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.